Kuna siku moja hapa nimepata ujumbe kutoka kwa mwanaume mmoja ananiambia, sasa mimi mwanaume nikifanyiwa vitendo vya ukatili niende wapi? Kwa sababu kule polisi ni dawati la jinsia na watoto. Sasa nikamuuliza, unafahamu maana ya jinsia labda? Akanambia jinsia si wanawake, kwa hiyo kule dawati wanawapokea tu wanawake. Leo tuwekane sawa hapo.
Asante sana. Kwa lugha nyepesi, jinsia tunaweza kusema ni mgawanyo wa majukumu katika jamii ambayo majukumu hayo yanamtambulisha huyu kuwa mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo jinsia ni mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba dawati la jinsia na watoto, tunamaanisha kwamba dawati lile linahudumia watu wote, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtoto, awe mzee, awe kijana, awe mlemavu, awe sio mlemavu, mtu yote, binadamu yote yule ambaye yupo anafanyia ukatili wote ule ni wa kijinsia, anataka kufika dawati. Hivyo kuwa na mtazamo kwamba dawati la jinsia ni la wanawake na watoto ni wanaume kuto kuelewa au kuto kuwa tayari kwenda dawati la jinsia na kuto kutoa taarifa zao juu ya mambo ambayo wanafanyiwa. Lakini wanaume siku hizi wanafika pia dawati. Hata leo nimehudumia watoto wanaume pia wanalalamika pale. Jana tumehudumia pia. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko mkubwa sana kwa wanaume siku hizi kuja dawati kutoa taarifa juu ya vitu ambavyo wanafanyiwa au vitu ambavyo wanaona watu wengine wanafanyiwa ambavyo wanafikiri kwamba ni ukatili. Kwa hiyo mwamko pia upo, na niwasisitize wasikilizaji wa Kings FM kwamba dawati la jinsia ni kwa wanawake, kwa wanaume, watoto, wazee, wote kwa ujumla tunawahudumia.
Okay, bila shaka we ambaye ulikuwa unajiuliza uliza kwamba hii mambo ya kutetea ukatili bwana imejikita zaidi kuwatetea wanawake. Hata we mwanaume ambaye unanyanyaswa na mke wako unajua kunyanyaswa kwa mwanamme pia watu wamekuwa wakidhani ya kwamba mwanaume apigwe, aumizwe, avimbe. Pia wile unaweza ukatupitisha hapo.
Wapo pia wanaume ambao wanapigwa na wake zao na wanakuja wanaripoti, na unamuita mwanamke anakiri kwamba nilimpiga kwa bahati mbaya au alikuwa amenikera. Na wapo watu wengi tunaamini kwamba wanaume pia wamekuwa na hasira au wamekuwa wababe sana kwa wake zao. Sio kweli. Wapo wanaume pia ambao wanaweza kupiga magoti kwa wake zao na wakaonekana ni wanyenyekevu kwa wake zao. Lakini shida kubwa inayotusumbua wanaume ni ule mfumo dume, kuamini kwamba mwanaume hawezi kudharauliwa na mke wake, hawezi kupigwa na mke wake, hawezi kufanyiwa ukatili na mke wake. Hivyo akifanyiwa sasa anapata shida kutoka kwenda kuzungumza na wengine kwamba jamani, mke wangu ana changamoto 1 2 3. Na hii imekuwa na madhara makubwa kwa sababu mwisho wa siku mwanaume huyu anaweza kufanya maamuzi magumu, huenda ya kuhama kwenye nyumba. Akishahama kwenye nyumba manake hawezi kuleta matumizi nyumbani, au anaweza akaamua kunywa sumu, akaamua kujinyonga, akaamua kumpiga mke wake mpaka kumuumiza. Mwisho wa siku unamkuta mwanaume tena anakuwa na kesi ya kujibu ya jinai, labda ya kujeruhi au ya mauaji kabisa. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba wanaume, ukifanyia ukatili, ukiona mke wako anaenda tofauti tofauti, usinyamaze kimya. Tafuta mtu sahihi, tafuta askari wa dawati wapo sehemu zote za vituo vya polisi, zungumza naye. Mwisho wa siku askari huyu wa dawati, afisa wa dawati atamuita mke wako, tutazungumza. Kuna mfano mdogo, tumehudumia mteja pale juzi ofisini. Mwanamume anakuja analalamika, mke wangu ananinyima unyumba. Kwa muda gani? Yani muda mrefu, almost mwaka umepita. Tukasema nyumba moja ndio.
Na wanakaa nyumba moja.
Tukasema okay fine. Changamoto ni nini? Amesema yeye haelewi. Tukamwita mke wake. Tukakaa mezani, mama yeye, bwana mume wako analalamika 1 2 3, hakuna tendo la ndoa. Mwanamke akasema ni kweli kabisa, mume wangu hajakosea, ni kweli mimi sijampa tendo la ndoa zaidi ya mwaka, na sio mwaka mmoja, zaidi ya mwaka sijampa. Kwa sababu gani? Anasema mume wangu kila siku anafika amelewa nyumbani, mimi siwezi kumpa tendo la ndoa kama amelewa.
Kuna namna ambayo kila mmoja anafanyiwa ukatili kwa kitu ambacho kuna wakati unaweza ukadhani kwamba ni hali ya kawaida, lakini nikwambie tu kwamba hakuna hali ya kawaida katika kufanyiwa vitendo vya ukatili. Na kwa kuzingatia hilo basi hapa Fatuma, tulisema tukija hapa utatujuza kaleka mchezo ama tule tu maneno twa wanawake wengi, bwana mimi mwenzako mme wangu alikuwa hivi, alikuwa hivyo hivyo, lakini mimi bwana sasa hivi mme wangu hauzungumzi kitu chochote. Yani kama ni kumdhibiti basi nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hivi wale wao wanaongea yale mambo kwa kujifurahisha ama kutokana na upendo ambao mwanaume anakuwa anamuonyesha ndani ya nyumba, yeye anaanza kufikiri kwamba kule nilikoenda bwana mimi ndo yule bwana alinipa vile vitu, yule ndugu yangu wa nini yule wa nini tunasemaga.
Mimi sijui.
Mbona kama umeanza kuniruka?
Yani unanipa mtihani mkubwa Sophie, kwa sababu Ujue kila kitu kuna experience ile kwamba ushasikia hivyo nini.
Okay. Ya, mimi nimesikia sana.
Yani na kule pwani pwani yapo au maswala kwamba mtu anakaa anajisifia apumui sijui afanye nini.
Yeah.
Sasa hapo kuna negative na positive.
Okay.
Umeona? Kuna wengine labda ni ndani tu labda walivyo na wanavyoishi na mwenzake, yani maisha yapo kila anachokitaka anapewa, kila kitu hivi. Sasa mtu anawazia labda aweza kuwa alipoenda amedanganywa. Lakini yeye anahisi ndo imesaidia.
Mm. Ndio ile dawa inafanya kazi.
Kumbe ule mtu Mungu tu anamlinda, lakini ni upendo aliokuwa nao. Na kuna wengine kweli, maana hata kwenye vitabu vya dini uchawi upo.
Mm.
Uchawi upo. Umeelewa? Kwa hiyo na huo uchawi kama wengine wanafanya hivyo kwamba kumfanya mwanaume awe hivyo, afu na siku zote mapenzi ya uchawi hayana mwisho mzuri. Kwa sababu maana inafika kipindi unajua hata dawa za hospitali zina expire date, si ndio?
Yanakuwaga sio hata matamu.
Kuna muda zina expire, hazina kazi.
Mm.
Kwa hata hizo dawa za uchawi sio kwamba zitadumu milele. Kuna muda nao pia zinakuwa hazina kazi. Ndio pale utapokuta mtu amepigwa uso umeumuka, haelewi yani huyu babu ane baada ya kukimbilia hospitali anakimbilia kwa nani? Kwa babu yake alomdanganya. Kwa vitu kama hivyo vipo katika jamii yetu. Yaani unajua jamii tunaoishi kukosi vituko.
Okay, swali ni je, sasa vile vitu ambavyo labda umewahi kuvisikia kwa namna moja ama nyingine pia vinaweza vikachangia unyanyasaji kwa wanaume?
Ndiyo, ni unyanyasaji. Kwa sababu unapokuwa unamfanyia mtu labda ushirikina, awepo kwamba kila kitu nakusikiliza wewe.
Mm.
Kumbuka ule mtu amezaliwa na ndugu zake, wengine hata ndugu zao hawahudumii, wengine wana watoto wa nje hawahudumii. Umeelewa? Kwa unapokuwa unamfanyia vile, unamkuwa umemfanyia unyanyasaji mtu, kwanza unakuwa mnamkosesha uhuru.
Mm.
Umeona? Inakuwa hana uhuru ule wa kuamua, yani maamuzi, yani kwamba mimi nifanye hichi, ule uhuru ule hana. Tayari hapa afande yule amekwambia kuna ukatili wa kinini wa kisaikolojia. Hata yule mwanaume utakuwa umemwathiri kisaikolojia. Maana tunapokaa na wenzake lazima unajua unapokuwa unafanya kitu wewe ndani, jamii huku nje inakuona kwamba wewe haupo vizuri. Yaani wewe unaona unafanya ni sahihi, lakini tunajua fulani hapana, ule sio upendo, kuna kitu tu. Umeelewa? Kwa unapokuwa hata na wenzako, lazima kuna wenzako kuna vitu fulani wanavyokuwa wanakuambia wewe ambao hutojisikia vizuri. Ndio mwisho wa siku zakaa kweli umemfanyia uchawi, lakini mwanaume anaishia kujinyonga. Kwa nini naambiwa mimi?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo pale ni ukatili moja kwa moja.
Mm.